Tumeenda kuzika vizuri, wakati tunarudi sasa ndio hivyo, katika moja na mbili mdogo wetu akapata matatizo hapo maeneo kwa mrefu kwa mbele kidogo. Ilikuwa mida ya saa 11 kama sikosei hivi, tunakuja kwenda nyumbani. Ndio hivyo matatizo yakatokea pale katika purukushani, hatujaelewana, tukamwaisha bwana mdogo hospitali. Bwana mdogo ndio hivyo mambo yakawa sio mambo. Mambo ndio hivyo bana brother, mdogo wetu akawa ongei. Lakini waliumia ndani kwa ndani ase. Afu yani sijui nikuelezeje brother, maana yenyewe namuona dogo anagongwa, yani niko mimi tunafukuzana, yani huyu hapa mbele afu mimi niko nyuma. Siwezi kuhadisia sana brother zangu, maana inaniuma. Ni IST amefunguliwa mlango, sio amegongwa. Ni dereva gari yao, hizi magari zinaisha mafuta tu anapakipaki barabarani. Jomba bila ishara zozote anatoka anashika kismartphone chake, kafungua mlango wa kulia. Mara dogo kapiga mlango. Sema tu wenyewe jomba, awashukuru mabraza tu alimsaidia. Lakini kweli mimi na akili yangu na Mungu wangu ndo tulikuwa tunajua. Sio kitu ya kuongea taratibu. Nafikiri bana braza sio kitu ya kuongea taratibu.
Kwa msiba umegusa kiasi gani?
Maana jomba kama mimi msiba umeniumiza yani. Umesikia bana jomba? Ndio maana yenyewe unaniona mpaka sasa hivi sijalala na siwezi kulala.
Gafu na hapo yenyewe baba nimepiga hapa shingoni.
Maana nalala na raha gani mdogo kapumzika mazima ase.
Tuko live. Tuko live.
Siwezi kuwa na raha braza yangu ase, inaniuma. Inaniuma vibaya mno braza.
Unapata machule.
Msoma ne machule ile mbaya braza. Sikufichi jomba ase, yani machule ni dogo ase, hajaacha hata familia ase, hajaacha hata mtoto ase.
Jamani.
Ase inauma sana. Tunaenda mzika maji ya chai jomba ase. Tunaenda mzika maji ya chai dogo letu. Tutajua mfumo wa kuzika endapo tunapokuwa tunafika makaburini. Hatuwezi hadisia mfumo wa kuzika. Sisi na nafsi zetu tutajua pale makaburini. Maana msiba unatuuma watu wote. Hatuwezi kukubali ase.
Hakika hakika hakika, waelekeze
Yaani tunamzika na mikono, hatuwezi mzika dogo letu na beleshi. Iko wazi jomba.
wanaelewa wenyewe, waandishi wa habari wenyewe tumetimba hapa ni gani?
Dingi. Unajua ni vipi? Kwanza nini kinaendelea? Unajua nini? Uni ni galeto anaitwa Mamen Keni. Unajua ni nini uniga? Ni mshamba tu alifungua mlango ni galeto akapita na mlango. So akaamua kumdafanja yenyewe ni galeto yenyewe akadafanja.
Mwelekeze, mwelekeze.
Ile yenyewe unajua kama vile ni vipi? Ni mbaya. Cheki, unajua nini? Ni galeto kafa sema unajua ni vipi? Si yenyewe tumekubali yenyewe kumzika yenyewe ni galeto. Ese yenyewe si mbaya yenyewe, juzi yenyewe kuna niga yenyewe tumesikia yenyewe mshamba mshamba anasema si wauni tunakufa kama konokono. Sisi sio konokono. Si ni nani? Si ni mwaniga. Unajua sasa ni
Wadudu. Hey, chalia mtamboni niko pande hichi. Unajua ni gani? Keli yenyewe alikuwa ni gani yenyewe? Hajawahi kuwazaga yenyewe kwanza akifika.
ngoja sasa nikwambie.
Anakwambia kwanza washaga banki. Washa banki.
Yaani ni garangu.
Tunampenda sio kwamba kwa sababu anafanya yani hajawahi kuwaga na ile kuvuta mdomo.
Yana takeki
Angatagi meno wala lambagi lips. Anabonga gani ni gani? Fanya moja mbili tatu ni gani tufanye maisha. Ana bike mbili ameacha. Lakini yule jamaa ST sasa hivi ni hivi torati ni kwamba atakayesababisha ajali kizembe tunamfuta.
I say, ona.
Kwisha over.
Bora mshamba wenyewe tumbakize wadudu kama mia tuba. Tunabaki kama wote, alafu wenyewe ni gani?
Unajua nini baba?
Yaani unajua ni nini?
Yaani kuliko muuni wetu mmoja afe, bora washamba buku ambao hawana faida kwenye nchi
Yaani hapa Chuga tuna machule yenyewe kinyama yani, alafu wenyewe yani hapa
Ngoja ngoja alama
yenyewe.
Chuga tulia basi, tulia yenyewe.
kuuliza. Ngoja mshangao twende kwako.
Question mark. You know this?
Tulia sasa, tulia.
Mshangao.
Yani waandishi wa habari yenyewe sio tofauti.
You know.
Mdudu wenyewe ni gani? Yani wadudu wote wa Chuga yani ni ndugu zetu wote yani hapa Chuga wote, lakini hawa tunawabakisha wenyewe kila siku wanadansa wadudu, alafu wenyewe washamba na tukorogea hapa rodi. Kama ni vivyo ndugu tutano sisi tunawe machule yani atakayeleta ajali yote tofauti yani akakorogea wadudu.
Yaani manake alama uliza na uliza ni mbade nyade fiade.
Tunamba tulia basi, tulia yenyewe. Moko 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 moko.
Moko moko najua nyade fiade.
Tulia basi. Yani washamba atake tukorogea hapa rodi yenyewe tunashuka kwenye burungu tunateka rodi. Alafu wenyewe yani rodi yenyewe tukipita sasa hivi watakuwa watupise. Yani leo ni mbaya, yani ni mbaya.
Yaani unajua kwa nini?
Ngoja.
Tumetangaza mbaya.
Tunaenda maji ya chai.
Mbaya.
Tunatoka hapa tunaenda Lemara, Tunaenda maji ya chai. Lakini tunaomba tuheshimiwe hapo road. Wasiseme madereva tu sio kazi, ni kazi kama kazi zingine. Maana watu watoto wanasoma, tunakula, maisha yanaenda, au uongo? Brother, watu heshimu. Ase, wewe kusaga unajua
Yenye tunao mapisi.
Kwa hiyo yenyewe tumechinja yenyewe kwa ajili ya heshima yenyewe, tunao machule yenyewe kwa ajili ya msiba yenyewe, kwa ajili ya msiba ise.
Maisha hapa sikia jomba langu si yenyewe.
Silaita yenyewe amebaki yenyewe, yani yenyewe ni mbaya tu yenyewe, ni kumaanisha yenyewe ni mbaya.
Kwa heshima ya msela tumeamua kuichinja hii bajaji hapa. Dereva ndo niko hapa.
Babako. Hapa tumetoa kioo, tumetoa turubali, kila kitu yenyewe.
Dereva niko, nimetoa turubani, nimetoa chuma zote hizi, kioo na siti ya dereva nimetoa kwa ajili ya msela huyu, kwa heshima nimemheshima, ndo kama ni heshima.
Alafu jomba langu kwa heshima. Majina sasa, majina matatu ya nini unataka kujua? Maisha hivyo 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 tu. Unasikia? Kwa majina ni hayo hayo wajomba walivyokuambia hapa ninavyoitwa.
Maisha, yani life is a long process without permission.
Alafu kwa heshima tu jomba langu. Baadaye tunaomba tu hata mturusha ITV yenyewe tuonekane yenyewe kwamba si yenyewe ni mbaya, Arusha tu ni mbaya tu yenyewe. Kwa sababu ya jomba langu ndo maana nikavaa maua kichwani, ni machule. Soma bei yenyewe nilikuwa nataka nikaongeze au unaniongeza hata jero nikaongeze mengine pale vile.
Ona, mimi naomba niongee, wapenzi watazamaji. Nyie mnachangaa ila mtakuwa ndugu wapenzi watazamaji. Ni hivi. Tunaomba mama tusikie sisi wajomba. Ona, si amekataa shada, sasa hivi tunavuta fegi.
Hapo hapo.
Sasa mwambie hivi. Tunaomba jamani, wauna Chuga tumeacha vurugu na tumeacha yenyewe hadi kufanyeje? Tumeacha kula shada maana tunamrespect mama. Hilo najua ni vipi? Ni papo yenyewe alafu mwambieni mama ni mbaya.
La msingi tu mwambie, La msingi mwambie mama ashushe sigara bei yenyewe.
Alafu unajua ni style gani? Unajua wow.
Mwambie arudishe mama sigara bei auze 100 100 tu yenyewe. Si amekataza bangi zisivutwe. Mwambie ashushe hata fegi yenyewe auze 100 100.
Ni kweli alikufa yenyewe kwa ajali na tumepokea yenyewe kwa mwachule mbaya, yani kama vile yenyewe ni badiba. Ni badi badi. Sasa yenyewe tunaelewaga yenyewe hapa mnaga besa. Sasa ni hivi, sisi tumejitokeza hapa kama wadau. Afu nyewe ni ndugu wapenzi watazamaji. Umeona? Kwa hapa hivi tumekuja kumzika ni galetu kwa heshima na kwa respect, yani kuonyesha ndugu zake na familia zake kuwa sisi yenyewe tulikuwa jamaa marafiki wake. Umeona? Chali yetu alikuwa anaga mbambamba na alikuwa anaga lomoni na alikuwa atakage yenyewe kulola mengi. Sasa unajua yenyewe ni style gani? Ni mbade. Sasa unajua ni vipi? Sisi tunaomba tu yenyewe sisi hapa hivi madevato yenyewe ya Chuga. Tupe respect yetu sisi kama sisi. Maana kama sisi hapa hivi yenyewe tumetoka kwa Rara Ngarenaro sasa hivi. Na sasa hivi pale tumeletewa chuma na ice kidogo tugongo sisi kama sisi. Ambaye kiasi kwamba sisi tungekuwa ni washamba, tungekuwa walangada na sio walashada, tungekufa. Umeona? Ila tumekaa rada na tumekaa kiaskari na kama tuko Kanairo tuko na mira. Unajua ni vipi? Si yenyewe sasa hivi kwanza sasa hivi yenyewe tunaanza kuheshimu rodi. Na tumeshaheshimu rodi na tunaomba tupewe respect yetu kama wao wa Chuga. Yenyewe hatuna mbaya sisi kama sisi, hatuna mbaya yote.
Dudu aliyekufa alikuwa na mke ana mtoto?
Uni gale tu bado alikuwa ana mama. Alikuwa anao mama ila ni ile mama kama vile, oh mama uko wapi? Nakuja sehemu fulani. Unakula without permission. Mama si unaelewa ni mbade. Ila alikuwa na mama kushinoge to kama vile. I say alikuwa na mimi sielewi yenyewe respect au muni. Alikuwa nao kidi. Alikuwa na kidi ni gale tu. Alikuwa tu anaona pasati yake ndo mke wake na ndo mtoto wake. Amenunua tu juzi. Afu muni akamfungulia mlango kama vile ukidala. Msimamo wetu unajua ni vipi? Msimamo wetu ni hivi. Kwanza sasa hivi atakayefungua mlango kishamba na atakayesababisha yenyewe ajali, atejomba ni mbaya. Umesikia? Ni mbaya tu hapo yenyewe.
anafutwa.
Anafutwa. Sasa unajua ni vipi? Wauni tushaamua ni mbaya. Sisi tunaomba respect.
Wewe mwili unadaiwa nini? Toto kauchukue mwili.
Heri wafu wanaokufa katika Bwana, maana matendo yao yanafuatana na hao watu. Hapa duniani wewe umepanda nini? Kama unapanda mabaya, nahitaji kukuambia ya kwamba utayavuna mabaya. Kama ni mema utayavuna. Katika wakati huu, naomba nisiendelee na ujumbe huu usiwe mrefu, maana safari bado inaendelea. Katika wakati huu sasa, hebu sasa kabla tena sijaendelea kuendelea na taratibu nyingine, tuombe kwanza ili yule ambaye atakayefungua hapa awe karibu ili afanye hivyo. Ili niombe Mungu awatie nguvu wale wanaoaga, ili pasiwe na hali fulani ya mivutano hapa, mambo yaende vizuri. Baba, katika jina la Yesu, watu kweli wameumizwa kutokana na msiba wa kijana huyu, lakini naomba watie nguvu wakati huu wanapokuja, Kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho mahali hapa. Naomba Mungu Baba, mipango yote inayoendelea hapa iende vizuri, nami nimeomba katika jina la Yesu, amen.
Kwa jina naitwa Charles Joseph Kiumba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lemara Kati. Kwa kweli msiba huu ni mkubwa sana, na kama unavyoona wananchi wetu walikuwa wamekaa maeneo haya, wanamfahamu kijana, ni kijana wa bodaboda, ni kijana ambao kwa kweli kiustaarabu kijana huyo hanywi pombe, ni mtulivu. Lakini tunamshukuru kwamba siku baada ya siku ya msiba uliotokea kule Moshi, kule Majachai, baada ya kutoka pale nikapata taarifa kwamba kijana huyu alipata ajali. Na baada ya kupata ajali ile na kufika maeneo haya kupewa taarifa, akaendelea kupelekwa hospitali. Kwa hiyo kama mkiona ndugu zangu kwamba wananchi wa Lemara wamekuwa na taharuki kubwa sana, kwa sababu walikuwa wanampenda Kenny. Ni kijana ambao ni mpole, ni msikivu, hana tatizo. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana. Kwa kweli mimi nataka niseme kitu kimoja. Hawa vijana wa bodaboda ni vijana ambao inahitajika semina kubwa. Kwa sababu vijana hawa sasa unakuta katika bodaboda zao unakuta wengine labda wanatumia madawa, wanatumia pombe, wanatumia nini. Kwa tulikuwa nataka tuwasihi tu vijana hawa wawe wavumilivu, watulie na wasikae wakaingia katika madawa hayo na kunywa pombe. Kwa kweli wapo baadhi, lakini tunajitahidi sana kuwaita katika vikao vyetu vya serikali, kuambia vijana bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, lakini cha msingi ukifika katika bodaboda usimame kama unaenda kazini, kama mtu unavotoka kwako kwenda kazini kwako, abudu na heshimu ile kazi unaenda. Maana bodaboda tunavyosema, unavyofika pale, mama una mke na watoto wanategemea baba yuko kazini. Kwa hiyo tunachokuomba, tunawaomba sana vijana wetu, na tumewaita katika vikao vingi, tukishirikiana na mwenyekiti wa bodaboda kata, tukishirikiana na kamanda wa polisi kata, kwamba hebu taratibu muangalie uongozi wenu wa bodaboda. Endapo yoyote atakayekuja pale mkimwona amekunywa, msimruhusu afanye kazi hizo, na akifika mahali pale ajijulikane kama ndio yeye, sio kuja mtu mwingine ambao anasema kwamba yeye anakuja kufanya shanta pale.